Nimekutana hapa na mbunge Sanga na yeye atakwenda kutuambia namna gani ameguswa na msiba huu na ana lipi la kuzungumza.
Wakiwa tunamrudisha Grace na mazungumzo kidogo.
Habari yako mheshimiwa?
Asante na nashukuru. Naitwa Festo Sanga, ni mbunge wa jimbo la Makete. Huu msiba umenigusa kwa sababu hawa ni wananchi wengi ni wa kutoka Makete. Unaweza kuona lile la mbele yetu anaitwa Sanga, yule pale anaitwa Sanga, huyu anaitwa Mbiring. Na kama unavyofahamu KARIAKOO karibia asilimia 30 au 40 ni wananchi kutoka Makete. Kwa hiyo katika harakati za kutafuta riziki na wamepatwa na hayo majanga ya msiba. Kwa hiyo kama mbunge nina wajibu wa kuja kuona wananchi wangu wanapopatwa na matatizo. Kwa hiyo nimetumia hiyo nafasi saa hizi kuja hapa kuonana na ndugu zangu na kuwafariji na kuambia kwamba tumaini bado lipo. Lakini pia kuishukuru serikali kwa maana kwamba hadi tumefika hatua hii ni kwamba serikali imefanya kazi kubwa, lakini pia wananchi ambao wanaizunguka KARIAKOO.
Una lipi labda kuiambia serikali kwa sababu limefanya juhudi kubwa sana tangia siku ile ambapo imetokea hii ajali mpaka sasa hivi, lakini kuna watu ambao wanailaumu serikali kwamba hawafanyi kazi ipasavyo na ndio maana mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu wako kule chini. Labda wewe una lipi la kuwatia moyo serikali kuhusiana na hilo?
La kwanza ni kwamba kulaumu ndo kazi rahisi pekee unaweza kuifanya duniani au kukosoa. Lakini kusema kweli, kwa aina jinsi ambavyo tukio limetokea, serikali imejitahidi sana na tuwapongeze askari na wananchi ambao wako pale. Lakini tuongeze effort za waziri mkuu na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa jitihada ya kutokulala muda wote wanapambana kuhakikisha watu wanawatoa. Kumbuka pale kuna kifusi, kuna nguzo, ukitumia nguvu kubwa ndivyo ambao kifusi kinazidi kutitia, utaua watu wengi zaidi. Kwa hiyo jitihada zilizotumika kwa jeshi letu tunazipongeza, lakini niseme wazi kabisa kwamba wananchi lazima watambue kwamba hizi ni professionals za watu kwenye swala la uokozi. Unaweza ukawa unalaumu kwa sababu umekaa nyumbani kwako, uko kwenye kitanda, unakunywa juisi, unaona ni rahisi kulaumu, lakini ukifika site ndio utajua kwamba mazingira ya pale yakoje. Kwa hiyo ninaipongeza serikali, lakini niwaambie wananchi tuendelee kushikamana, serikali imejitahidi kufanya kazi kubwa sana.
Wote hawa umesema wengi wao wametokea Makete. Sasa unafanya nini ili kuweza labda kuwaweka pamoja? Je, yani mnafanya pamoja huu msiba ama kila mtu anaendelea?
Hapana, hapana. Wengine wanarudi, kwa mfano hawa wanaelekea Iringa, wengine wanaelekea Tunduma. Mimi nilichofanya ndio maana nimekuja kuwawahi hapa kwa ajili ya kutoa faraja, lakini baadaye nitawafuata kwenye nyumba zao kwa ajili ya kutoa faraja pia.
Una nini labda kuongea kuhusiana na lile jengo ambalo limeanguka pale?
Kwanza nipongeze serikali kwa kuunda tume, kwa kuunda timu ambayo inaenda kukagua. KARIAKOO unajua ni soko ambalo limekuwa. Makazi mengi ya KARIAKOO yalikuwa ni kwa ajili ya majengo mengi ya KARIAKOO kwa ajili ya makazi, hayakuwa kwa ajili ya biashara. Kwa sababu ya fursa za kibiashara watu wengi wamegeuza majengo yale pia kuwa ya kibiashara. Kwa hiyo serikali kufanya tathmini kwa ajili ya KARIAKOO ni jambo zuri kwa sababu KARIAKOO inabeba watu wengi sana. Leo hii tumeliona hili ambalo lilikuwa na ghorofa 3. Pale kuna jengo la magorofa 5, ghorofa 6, 7. Tusipochukua tathmini kujua ubora na uimara wa majengo, mna mwingine kuja kuleta madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo serikali hatua ambayo ichukua ni hatua muhimu na nampongeza Mheshimiwa Rais. Tathmini ifanyike tu, si tu ifanyike, pia ifanyiwe kazi. Kama kuna majengo kufungiwa, acha afungiwe.
Na lipi labda la kuongea kwa ndugu jamaa na marafiki?
Wote ambao kwanza nipongeze madaktari wamepambana na askari, lakini pia ndugu ambao wamefiwa nje na wananchi wa Makete ninawapa pole sana. Lakini pili, wale ambao wako katika hatua zingine wanapambana kwa ajili ya kuwaokoa, ninawaamini kwamba Mungu atawasaidia watapata kuwaokoa. Lakini walioko hospitalini tuwaombee wapate kupona, lakini wale wanaosafiri waweze kusafirisha ndugu zao salama. Lakini mwisho wa siku ni kwamba wote safari ni moja.
Asante sana. Na mtazamaji wa Global TV, ni mbunge wa Makete na yeye akizungumza namna gani ameguswa na msiba huu, na amezungumza hapo kwamba wengi wa ambao wamepoteza maisha katika ajali hii, wengi wao wametoka katika jimbo lake la Makete, na ndio maana hata wengi majina yanafanana. Na mtazamaji wa Global TV, bado tuko hapa katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja tukiendelea kukuletea matangazo ya
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.